Tumefanya vizuri sisi wote, tumepunga hewa kidogo. Sasa tunaingilia utaini wa fasihi, na hii karatasi nakwambia vizuri kwa sababu unajua kusahihisha. Unaweza kupata 80, chini ya 80 kwa urahisi sana katika karatasi hii. Kwanza karatasi hii hatutozi alama za makosa ijai na sarufi. Si umeona kwenye insha inafanywa na kwenye sarufi. Hapa unaandika, uandike kuandika, unaelewa? Unaandika kuandika zile hoja unakumbuka zote. Ni rahisi sana wewe kupata 80. Kwa hivyo nataka tujikaze tu kidogo uone tukipata hizo zote. Hizo alama tutazizoa. Katika karatasi hii huwa naanza wakati wote na muda. Muda nataka tu kukukumbusha kidogo. Sehemu ya kwanza ni muda ambayo nitashughulikia. Kwa hivyo nitaangalia muda, lazima utumie muda vizuri nilivyokueleza. Kila swali lazima ufanye dakika ngapi? 32. Katika kila swali 32. Si unajua muda hapa ni masaa mangapi? 2.5, si ndio? Kwa hivyo ukifanya kila moja 32 mwisho utakuwa na ngapi? Si ni masaa mawili? Si ndio? Ni masaa mawili hapo. Kwa hivyo na dakika 8 ina maana kuwa takriban dakika ngapi zimebaki? 22. Takriban utakuwa uko vizuri. Na katika dakika hizo hapo utaweza kusoma maagizo. Si ukianza unasoma maagizo. Nilikwambia maagizo ni muhimu sana. Maagizo sasa hivi anakwambia ufanye swali la kwanza, ufanye maswali manne. Si nakwambia ufanye maswali manne? Na anakwambia maagizo, anakwambia jibu maswali manne pekee, huwa anakwambia hivyo. Alafu anakwambia swali la kwanza ni lazima. Swali la kwanza lazima ufanye. Na kisha nataka kukumbusha, hata kama ni lazima ufanye swali la kwanza, si lazima uanze nalo. Unaelewa? Ukianza yale maswali mengine yako umechagua manne, matatu, yale mengine tatu yako huko mwisho. Ukianza na mojawapo, unaweza kuwa unafanya swali hilo ukumbuke sehemu ambalo dondoo limetolewa katika swali la kwanza. Kwa hivyo si lazima uanze na lile swali la kwanza, lakini lazima. Kwa sababu ukifanya maswali manne alafu ukose kufanya swali la kwanza, unasahishiwa karatasi chini ya alama 60. Kwa sababu maagizo, ndio maana nakwambia maagizo lazima usome. Na pia usijibu maswali mawili kutoka sehemu moja. Usijibu maswali mawili kutoka sehemu moja. Ina maana kuwa wewe umesoma Nguu za Jadi ukaelewa kabisa, unajua kila kitu. Unaona maswali ya Nguu za Jadi, unaona wewe kweli rahisi hii, rahisi, hata hapa nitapata 20 zote, nitazoa zote. Unafanya yote mawili, utasahishiwa tu moja pekee. Nakumbuka hata wewe mwenyewe kuna wanafunzi wengine hata wafuate haya maagizo. Utaona mwanafunzi ndio amefanya maswali manne, lakini anaongezea moja yake, atasema atasahisha ile nitapata ya juu, ndio atafanya nini? Atachukua. Hakuna kitu kama hicho. Hatuangalii swali la ziada baada ya maswali manne, hatusahishi. Hata mtahini akichukua karatasi yako anaangalia mahali swali la kwanza ndilo linasahihishwa la kwanza, alafu swali la pili lile umechagua lako, la tatu, la nne. Iwapo kuna swali lolote linaenda zaidi ya hapo, hakuna alama unawekewa, inaandikwa ziada. Utaona yule mwalimu mwanafunzi amefanya swali la ziada na utapata alama za juu. Hautaweza kusaidika kwa sababu bado hazitahesabiwa. Usifanye maswali mawili useme oh atachagua, hakuna. Kwa sababu ina maana kuwa mwanafunzi huyu hana nidhamu ya mtihani, hajafuata maagizo. Sasa hivi nataka kukumbusha, mwalimu ashakwambia vile mtihani umetungwa sasa mpaka sasa hivi. Kama mwaka jana swali la lazima ambalo la kwanza lilikuwa la fasihi simulizi, si ni migani? Mwaka jana ilikuwa migani 2015 swali la kwanza. Swali la kwanza mwaka 2014 ilikuwa Riwaya Kidagaa Kimemwozea. 13 ilikuwa fasihi simulizi, ilikuwa Vitanzandimi. Hapana, ilikuwa hiyo, ilikuwa fasihi Kitanzandimi. Si ya 2014 ilikuwa riwaya ya Kidagaa, ilikuwa nini? 14 ilikuwa Kidagaa. Kisha 13 ilikuwa Vitanzandimi. 12 ilikuwa Mayai Waziri. Huko ni nyuma sana, si ndio? Wacha tuje karibu kidogo. Mwaka jana 2024 ilikuwa nini? Ushairi wa Kiarudhi. Kwa rahisi sana. 2022 ilikuwa Chozi la Heri riwaya. 2021 ilikuwa Kigogo tamthilia. 2020 ilikuwa Hadithi Fupi za Tumbo Lisiloshiba. 2019 ilikuwa riwaya bado Chozi la Heri. Unaona walirudia tena Chozi la Heri. 2018 ilikuwa ushairi. Ushairi huo ulikuwa ushairi huru. Kisha 2017 ilikuwa fasihi simulizi Wimbo wa Sifa. Na kwa miaka miwili ikifuatana walikuwa wamefanya fasihi, walikuwa waasi hawakufanya fasihi, walifanya hadithi fupi ya Damu Nyeusi. Kwa hivyo hata nikikwambia nini kimeletwa, hauwezi ukabashiri mtihani utatoka wapi. Unaelewa? Mtu anabashiri, unajua mtu anatumia hela zako anakwambia prediction, oh hii ndio itakuja, anakudanganya. Ukiangalia hapa kila wakati kitu tofauti kilikuja. Kwa hivyo unaweza kupata riwaya, ushairi, tamthilia, hadithi fupi wakati wote ule. Kwa hivyo ni vizuri ujitayarishie kila kitu vile umefunzwa na mwalimu. Kwa hivyo sehemu ya tatu ni jinsi ya kukabiliana na karatasi. Umepata karatasi, nilikwambia usome maagizo. Ukisoma maagizo, jambo linalofuata baada ya kusoma maagizo ni unapitia maswali yote kabla ya kuanza kujibu. Unapitia maswali yote, usiseme oh, nilikuwa nataka kufanya, nimesoma mimi vizuri nikamudu Bembea. Unaweza kuwa umesoma Bembea kabisa ukamudu, lakini ukapata swali la Nguu za Jadi unakumbuka kila kitu. Si ni sawa? Kwa hivyo lazima usome maswali yote kabla ya kuanza kujibu. Nasoma swali zaidi ya mara mbili. Iwapo umechagua swali la 4 na ni riwaya, swali hilo lisome mara mbili mara tatu. Kwanza ukiwa ndani ya mtihani, ukiendelea na kujibu umeandika hoja za kwanza 4, rudia kusoma swali tena, ndio endelee na kujibu. Kwa nini nasema hivyo? Utapata wakati tunafanya mtihani wa kanseli, labda invigilator anapita pale, si ndio? Akipita anaenda kuchukulia mtu kalamu imeanguka, wewe unageuka na yeye, ushasahau. Ukiwa hapa unaendelea na mtihani, labda askari asikie kuna kitu kinatokea huko, atoke tu kama amekimbia. Wewe mwenyewe shingo yako inakimbia na yeye. Ukirudi kwenye karatasi ushasahau ulikuwa unaandika nini. Kwa hivyo ukiwa kwenye mtihani lazima ufanye nini? Lazima wewe mwenyewe urudie swali zaidi ya mara mbili. Na kila swali huwa lina mtego. Kuna kile kitu nitakupa mifano ya maswali hapa. Kwa hivyo utagundua kila swali lina mtego. Kuna kile kinakuhitaji kitu kimoja tu. Hata ukisoma swali usome vipi useme oh, hili swali ni ngumu. Hapana, kuna mtego. Kuna kitu ambacho wanataka wewe. Kwa mfano umeambiwa jina Neema ni kinaya. Thibitisha kauli hii kwa hoja 10 kupitia kwenye tamthilia Bembea ya Maisha. Neema ni nini? Neema ina maana gani? Ni mtu mwenye heri, si ndio? Sasa umeambiwa, sasa hapa mtego si neema, kwa sababu utazungumzia neema. Jambo la kwanza utazungumzia mifano yote itahusu neema. Lakini unaambiwa kinyume cha heri, si kinaya ni kinyume cha matarajio. Mtego hapa ni tu kuandika kinyume cha nini? Cha heri. Na unazingatia tu, anataka kujua kama unajua kuhusu neema. Hana heri kwa nini? Kwa sababu ameolewa na Buju, na Buju kila wakati anashinda akimkumbusha kuwa alikuwa amefanya nini? Alimuokoa. Si anamkumbusha? Alimuokoa. Mtu amekusaidia, lakini wewe ni mkatili zaidi, ukimfanya kitu unamkumbusha. Anamkumbusha tena kuwa alimnunulia nini? Gari. Kwa hivyo hana heri yoyote. Pia hana heri Kwa sababu Azna dadake hataki kuolewa kwa sababu anaona ndoa yake ni mbaya. Hana heri. Kwa hivyo sasa ng'amua mtego wa swali. Kwa hivyo kuna aina ya maswali mawili sasa mwalimu ashakufunza. Kuna maswali funge na kuna maswali yapi? Wazi. Sasa swali ambalo nimekupa sasa, jina Neema ni kinaya. Thibitisha kauli hii kwa hoja 10 kutoka kwenye tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tayari umeambiwa hoja ni ngapi? 10. Si swali hilo ni funge. Hilo ni swali funge. Jina Neema ni kinaya. Thibitisha kauli hii kwa hoja 10 kutoka kwenye tamthilia ya Bembea ya Maisha. Unahitajika tu hoja 10 pekee. Ba, kuna swali wazi. Jadili namna watoto wanavyochangia kuyadhibiti maisha ya wazazi wao kwa mujibu wa tamthilia ya Bembea. Watoto wanavyochangia kuyadhibiti maisha ya wazazi wao. Hapo ni alama 20. Kwa hivyo hapa nataka kukuambia nini? Swali funge umeambiwa hoja ambazo unapaswa kutoa, si ndio? Wakati wote sasa fahamu hivi, karatasi hii yote inatahini kama wewe umesoma kitabu na kufanya nini? Kuelewa. Au umefunzwa ushairi na umeelewa. Wakati wote hata maswali yote ya vitabu hivyo viteule natashughulikia kidogo, utapata kuwa mtahini anataka kujua, je, huyu mwanafunzi amesoma kitabu na baada ya kusoma kitabu anaelewa. Ndio maana katika maswali funge tutakwambia hoja 10 tu pekee za kuonyesha kuwa Neema ana heri katika maisha yake. Lakini sasa maswali funge kama hili nimekuambia, jadili namna watoto wanavyochangia kuyadhibiti maisha ya wazazi wao. Swali hili ni alama 20, utapata umeandikiwa alama 20. Toa hoja 20, mifano kutoka kwenye kitabu. Mifano ndiyo muhimu katika karatasi hii. Iwapo umeambiwa alama 20 na swali hili ni wazi, hujaambiwa utoe hoja ngapi? Ni swali la insha, unatoa hoja 20. Ukitoa, sijui nani alidanganya wanafunzi, unaandika hoja 10 zinawekwa mara mbili. Wacha mwaka jana, kwa sababu maswali mengi hayakuwa wazi. Mwaka juzi kazi ilikuwa rahisi sana. Baadhi ya wanafunzi walijijazia kuwa ukiambiwa swali ambalo ni wazi kama hili, wewe unaandika hoja ngapi? 10, na unatulia, unasema zitawekwa mara mbili. Ulikuwa unasaishiwa 10, unawekwa tu, umepata ngapi? 10 chini ya 20. Swali lote lina alama 20, hoja ziko kwenye kitabu ngapi? 20. Hapo umeambiwa jadili namna watoto wanavyochangia kuyadhibiti maisha yao. Mifano iko pale nyingi sana. Neema anawasomesha wanuna wake Azna na nani? Hata Buju mwenyewe ndiye alimfunza nani? Salome. Anayadhibiti maisha, anampeleka Sara wapi? Hospitali kwa matibabu, si ndio? Anafanya nini? Buju ni mtoto, alikuwa mtoto kwa wakati mmoja, lakini amekuwa, si ndio? Sasa wakati amekuwa, yeye wakiwa na Neema wamewajengea wazazi wao nini? Nyumba. Wamewaajiria nini? Wafanyikazi. Kuna hoja ni nyingi sana. Wanawasaidia watu ni 20 zina. Na wakati sasa, kwa sababu nazungumzia maswali ya wazi, nimekwambia hoja 20 na wewe usiende mpaka 30. Tafadhali usiende, utashinda. Basi nimekwambia dakika 32. Kuna sababu. Enda ongeza tu 5 zaidi na kuruhusu ongeze 5 zaidi. 25. Uanze na zile nzito, naona zina umakinifu. Andika tu 25, usipite hapo. Utachukua muda mwingi sana katika swali hilo, utasahau. Utajisahau wewe binafsi. Na mimi nakwambia muda huu wa masaa 2.5, mwanafunzi ambaye amejitayarisha vizuri utashangaa. Nilikuwa naangalia, nafikiria ni miaka 6 iliyopita, nilikuwa naangalia mtihani supervisor shule na huko kwetu, shule hiyo inafanya vizuri sana. Walikuwa wanafanya karatasi ya mwisho. Karatasi ya mwisho ilikuwa jiografia. Kisha kwa sababu hiyo shule ni ya kiume, hakukuwa na sayansi kimu, ndio ilikuwa inakuja kufanywa mambo ushonaji. Wale wanafunzi walifanya ile karatasi, sijui ilikuwa jiografia ama ni mimi ndio sikumbuki vizuri, ama ni historia, saa 1.30, 1 hour 30 minutes.
Walikuwa wamemaliza takriban wote. Unaenda chumba cha kwanza, cha pili, walikuwa wamefanya wanafunzi 156. Alafu vijana kuna vile wako tu wakavunja vunja kalamu, wamemaliza skuli. Sasa wakiwa pale magari, unaona pale wazazi wamekuja kuwachukua, wengine hata hawaendi. Wakati huo ndo nilishangaa sana, kumbe mwanafunzi akikamilisha shule kuna wengine hata wabebi sanduku wanaliacha pale, hatutaki haya mambo. Niliona pale wakati walikuwa pale, kizungumkuti kilikuwa kuamsha wale wanafunzi. Unajua hata ukamilisha na umemaliza saa 1:30, lazima ukae pale mpaka masaa mawili yaishe na nusu. Lazima hata ukamilishe saa ngapi. Kansili imeweka kaida vizuri. Hata ukifanya karatasi ya Kiswahili umalize masaa mawili, lazima nusu ukae hapo ukamilishe, na hakuna kulala. Kuamsha wale wanafunzi ndio ilikuwa kazi ya invigilators. Ilikuwa nyingi sana kuamsha wamekamilisha. Nikasema hawa, unajua huwezi ambia wanafunzi umeenda, wewe ni supervisor pale, huwezi waambia mtafeli, si ndio? Nilikuwa nagojea matokeo. The last one had a B+, 2 students. All the others had A, A minus. I was so shocked. Na wakati ulikuwa pale kwanza, kwa nini umefanya hivyo? Wanasema tulijitayarisha, tulijitayarisha kweli kweli. Wataambia huu mtihani tumekuwa tukiugojea na tumejitayarisha kwa muda mrefu. Kwa hivyo sasa ni kuandika tu. Sasa sehemu ile, unajua ile ni shule kubwa. Shule kubwa si kama shule kama hii. Wakati wote kuna mwanafunzi darasani. Usiku mchana kuna wanafunzi darasani. All through the night. Ukikataa kufanya hivyo, si wako 156, utajipata nambari 156. Ukitereka kidogo hivyo ulikuwa nambari ya kwanza unajipata 50, si ndio? Kwa hivyo kule watu wanapimana nguvu vijana. Wakati wote kuna usiku mchana kuna mwanafunzi darasani. Anajifunza yeye mwenyewe. Anakwambia nishikie kitabu hivi, nikwambie swali la biolojia vile unajibu. Unaona ile summary question vile imeandikwa principles of biology, anakusomea yote. Ameweka hapa kwa akili. Amesoma, anasema kwa nini umesoma hivyo? Anasema mwenzako anataka kunikanyaga. Hajui kama mimi ni kijana, nitamuonyesha mimi ni mwanaume. Wamejisukuma hivyo. Kwa hivyo nataka pia wewe ujisukume. Unaelewa? Andika hoja zote ngapi? 20. Anza sasa hivi kupitia maneno, ndio mtihani, sehemu ya mtihani iwe ndio rahisi kabisa. Na mimi nakwambia hivi, ikiwa sasa ukifanya mtihani sasa hivi kidato cha tatu wako hapa, utafanya au watafanya mtihani wa mwisho wa muhula. Wakati wote ukifanya mtihani, iwe ni hisabati, iwe ni dini, wakati wa mtihani, iwapo unaumwa na kichwa hujajitayarishia mtihani. Iwapo huwa unaumwa na kichwa, hujajitayarishia. Kwa nini? Kwa sababu umeweka mambo mapya sana kwenye akili. Ndio maana akili imefanya nini? Ile mishipa, wale watu wanajua mambo ya akili. Ndio sasa mishipa kuna vile ime constrict. Sasa ndio maana unaumwa na kichwa. Kwa hivyo ndio nijue kama unaniambia kila wakati nasoma nasoma, wewe unaambia mwanafunzi wangu nitajua wakati wa mtihani. Kwa sababu mwangalizi utakuwa pale unamwambia nipatie tembe mbili naumwa na kichwa, huja hukusoma. Mtihani ndio sehemu ambayo ni rahisi ya shule, mtihani. Kwa sababu wakati mwingine wote unajitayarishia nini? Mtihani. Ukifika pale kwanza ukiona ile hesabu unajua, si unafanya kazi, unafanya wakati mmoja. Ukiona swali ambalo la dini au swali ambalo la historia unajua jibu lake. Si unaandika kwa kasi. Hata ufikiri dakika mbili, jibu liko hapa. Si liko hapa? Dakika moja umeandika na umevuka. Sasa maswali yote ungekuwa unayaandika hivyo ungekuwa umejitayarishia. Tupige hatua, kuna vitabu viteule. Na katika vitabu viteule, na hapa tunazungumzia Nguu za Jadi, Mapambazuko ya Machweo na Bembea Maisha. Na kuna baadhi ya vipengele vya utaini. Cha kwanza ni kuelezea nafasi ya wahusika. Hicho ndio kipengele cha kwanza nitazungumzia. Nafasi ya wahusika. Na katika nafasi ya wahusika unaweza kuulizwa nafasi ya wahusika katika riwaya hiyo ya Nguu za Jadi, ya tamthilia, ya Bembea Maisha au ya hadithi fupi za Mapambazuko ya Machweo. Na utaulizwa swali hivi, utaulizwa nafasi ya wanawake katika jamii. Unaweza kuulizwa nafasi ya vijana, nafasi ya vijana katika jamii. Utaulizwa nafasi ya wazazi katika kulea watoto wao, wana nafasi gani katika kuwalea watoto wao? Au pia unaulizwa nafasi ya walimu katika kuendeleza elimu, nafasi ya walimu katika kuendeleza elimu. Na hapa ni hadithi fupi ya Sabina, unaweza kuulizwa swali kama hilo, au nafasi ya wanafunzi katika elimu. Na hapa nikishughulikia nafasi, nataka kidogo nikwambie nafasi ya vijana katika kuyaboresha maisha yao. Kwanza hapa usianze kusema vijana ni wenye elimu, vijana ni watiifu, vijana ni hizo si sifa. Hapa si sifa, hapo utakuwa wewe mwenyewe umepotoka. Elezea nini kinaendelea. Vijana wanaboresha vipi maisha yao? Wanafanyaje yawe mazuri? Kwanza wanawatunza wazazi wao. Vijana wanawatunza wazazi. Neema anawaandikia wazazi wake nini? Mfanye kazi. Au unaweza kutoa mfano mwingine, anagharamia matibabu ya mama yake. Elezea kwa sentensi, kwa sentensi na utoe mfano. Pia vijana hao wanaboresha vipi? Wanakosoa matendo hasi ya wazazi wao. Matendo hasi ni yale matendo mabaya. Azna anakosoa Buju kwa kutomruhusu mama yake kulala wapi? Pale kwa ubaili wake. Na pia Neema anamkosoa pia, akitaja wakati walikuwa wanazungumza. Azna mwenyewe dadake Neema analalamika kuhusu Buju kutompa mama yao Sara mahali pa kulala. Pia wanaboresha maisha ya jamii kwa jumla kwa kuelimisha wanuna wake. Neema anaelimisha Azna. Kwa hivyo hoja ni kama zile. Hoja hizo zingine, haya maswali mengine mwalimu au anashughulikia vizuri, haina haja. Nakupa tu mfano, usianze kuandika ni unaulizwa nafasi ya wanawake katika Bembea, unaanza kusema ni walezi wema, Sara analea Neema vizuri. Unatoa kwa sentensi. Wanawasaidia wenzao katika mapishi, unasema nani? Daina anaenda kwa nani? Kwa Sara kumsaidia kupika. Unaelewa? Elezea hivyo. Pia kuna nafasi ya wanyonge katika kuboresha hali yao. Nafasi ya wanyonge kuboresha hali yao, au wanasaidia katika kudorora kwa hali yao ya maisha. Kwa mfano katika hadithi fupi ya Msiba wa Kujitakia, Machokaa si amejisababishia unyonge kwa sababu yeye aliambiwa apigie kura mtu wa kwao na akafanya nini? Akampigia kura. Si hajapata kazi siku nzima. Eleza majukumu ya vijana. Majukumu ya vijana, majukumu ya wanawake, hivyo maswali kama ya. Swali la pili ni kuhusu swali kuhusu wahusika. Unaambiwa eleza sifa za wahusika. Kumbuka kuwa hapa nakukumbusha tu. Ukitaka kujua sifa za wahusika kwa namna rahisi, huwa unaangalia kile wahusika hao wanachosema. Ukitaka kujua sifa za wahusika unaangalia kile wanasema, matendo yao, kile ambacho wahusika wengine wamesema kuwahusu wao, na maelezo ya mwandishi kuhusu hao wahusika. Huyu ni mhusika, ni mhusika yupi huyu? Ni Lonare. Nataka kujua sifa zake, naangalia kile Lonare amesema. Naangalia matendo ya Lonare. Anaenda kumchukua Mrima ampeleke hospitali. Wasemacho wahusika wengine kuhusu mhusika fulani, yale ambayo wanasema, yale ambayo Magwasha anasema kuhusu Lonare.
Ndio nijue sifa za Lonare. Maelezo ya mwandishi kuhusu mhusika huyo. Hivyo ndio unajua sifa. Kwa hivyo ukiulizwa kuhusu sifa, swali lolote kuhusu sifa za wahusika, wakati mwingi utaulizwa kwenye dondoo. Swali la kwanza huo unaulizwa eleza muktadha wa dondoo. Si unaambia, unaanza hivyo. Eleza muktadha wa dondoo, kisha unaambiwa nini? Pambanua nini? Sifa za nini? Za mhusika huyo, si ndio? Hapo lazima jambo la kwanza utaje ni mhusika yupi. Unasema huyu ni Azna. Ama unasema mhusika ambaye anarejelewa ni nani? Azna. Na wakati wote jifunze, iwapo unadondoa sifa za mhusika, unasema Buju ni bahili, lazima utoe nini? Mfano. Mfano ni muhimu sana. Mfano ndio unaonyesha mtahini wewe umeelewa kitabu na kukimudu. Na hapa ndipo nitagusia vizuri maswali haya ya dondoo. Umefunzwa eti hajakosa adabu, tuko katika sasa Bembea. Eti hajakosa adabu, mtu ana ubaguzi kama nini, ana moyo mgumu kama jiwe, amejaliwa lakini bahili kama mchanga wa dhahabu, hajui mali ya bahili uliwa na wadudu. Eleza muktadha wa dondoo. Ni nani huyu? Haya ni maneno ya Azna. Anamwambia nani? Mama yake Sara, au unasema anamwambia Sara. Wako wapi? Hospitalini. Hapa unaulizwa swali la nne huwa ni kichocheo cha kauli. Si unaulizwa nani anazungumza? Anamwambia nani? Mahali, si ndio? Kichocheo cha kauli au nini kilikuwa kinaendelea? Usisahau hivyo, si ndio? Swali la kwanza ukiambiwa ni nani anayerejelewa hapa, maneno haya ni kumhusu nani? Unasema ni kuhusu Buju. Alafu ukiulizwa sifa za mhusika ambaye anarejelewa, si unaweza sifa za Buju na unadondoa mifano. Si lazima utoe iwapo swali hilo linaambiwa, wakati utaambiwa dondoa mifano kutoka kwenye kauli au kutoka dondoo, atakwambia, si ni sawa? Wakati mwingine tumia kitabu kizima. Pia huwa unapewa swali kuhusu sifa, unajua, si unajua? Wakati wote hata ukipeana mifano, wakati umeambiwa rejelea mhusika huyo na unamjua ni Buju, wakati wote kwenye mifano rejelea yule mhusika tena na tena, unasema Buju anafanya hivi, lazima umtajetaje, unaelewa? Na makinika katika majina ya wahusika. Usiniambie yule mtoto wa Magwasha, mwite nani? Sayore, mwite Kanjewa. Ukimwita mtoto wana amepewa jina, hatukupi alama. Umejitungia jina. Kuna wale ambao wamepewa majina yale kwenye kitabu. Mhusika kama amesema Baba Lemi, unaweza ita Buju Baba Lemi. Unaelewa? Kwa sababu kitabu kimetumia jina lile. Lakini wewe ukisema Mama Lemi, Mama Lemi aliitwa Lemi, alimuita Emma, alimuita nani? Bu, Bu. Alimuita Buju Bu. Unaweza tumia Bu, hakuna shida. Kitabu kimemtaja hivyo. Lakini wewe useme ule ni mkewe Mrima badala ya Magwasha. Kwa hivyo lazima umudu nini? Wahusika, majina ya wahusika. Na usiondoe neno pale. Badala ya kumuita Neema unamuita Nem. Ama kitu tu. Kuna wanafunzi wengine majina ambayo hawataki Magwa. Unaanza kujiambia Magwa. Badala hutaki kusema Magwasha, Magwa, Magwa. Unakuja pale kwenye mtihani unaandikia Magwa. Hakuna mhusika anaitwa hivyo. Hautapewa alama. Kwa hivyo ni vizuri ukikaa peke yako hata jioni hii uorodheshe tu wale wahusika peke yako. Ukiorodhesha pale utaona akili yako imetiririka tu. Umewakumbuka wote. Kwa hivyo kuna swali kuhusu umuhimu wa wahusika ambalo huulizwa kila wakati. Swali hapa lilikuwa la cha, unaambiwa lilikuwa swali la cha. Ulikuwa unaambiwa fafanua nafasi ya anaitwa Bahili katika dondoo hili katika kujenga tamthilia ya Bembea. Ukiambiwa uelezee umuhimu wa muhusika, kwanza unaonyesha vile anaendeleza nini ploti. Utakuwa unafuatanisha hivi kwa urahisi. Muhimu, umeambiwa umuhimu wa muhusika, umuhimu wa mandhari, umuhimu unafuatanisha hivi. Si kalamu ina shida, hata nini kama anashika vibaya.
Unasema kuwa anaendeleza, yule mhusika anaendeleza. Nitakuandikia hapa ploti. Alafu sasa ndio mfano nikuonyeshe vile unadondoa mfano. Ukiambiwa umuhimu wa mhusika unaanza kwanza anaendeleza ploti. Pili, unasema nini? Anaangazia dhamira ya mwandishi. Nitakuelezea mambo haya. Dhamira ya mwandishi. Alafu unadondoa mfano. Mfano ni lazima kabisa. Hii ni pili. Tatu, unasema kuwa anaendeleza maudhui na unataja ni maudhui yapi. Anaeleza maudhui ya elimu au maudhui ya ubabe dume ya elimu. Unasema pia anaendeleza suala gani? La mshikamano. Suala la mshikamano katika jamii. Masuala ni mengi yale anaweza kuyaendeleza. Pia yeye anajenga sifa. Anajenga sifa za wahusika wengine. Na unaeleza anajenga zile sifa za wahusika wengine vipi. Kwa hivyo hapa wakati wote anza hivyo tu, fuatanisha hivyo, alafu utaongezea, nitakuonyesha vile utaendeleza. Ukisema muhusika tumechukua Buju, unasema kuwa anaendeleza ploti. Ploti tunajua ni mtiririko wa vitushi. Anaendeleza ploti vipi? Anaendeleza ploti mfano ni kwa kumuokoa nani? Kumuokoa Neema na kumuitia Flying Doctors. Si hata alilipia matibabu yake. Unaona inageuza hadithi yote. Inageuza. Kwa hivyo anaendeleza ploti hivyo na unatoa mfano. Anaangazia dhamira ya mwandishi. Unafikiria dhamira ya mwandishi ni ipi? Mwandishi anataka ana lengo lipi kupitia hadithi? Ana lengo lipi? Mwandishi hapa anataka kuonyesha labda changamoto zinazokumba malezi. Kwa hivyo anaangazia dhamira ya mwandishi ambaye anataka kuonyesha nini? Ambaye anataka kuonyesha mwandishi ambaye anataka kuonyesha mtu yote anaweza kukusaidia, si ndio? Mtu ambaye hakujui anaweza kukusaidia. Si anamsaidia? Au mwandishi hapa anataka kutufunza nini? Ukiangalia dhamira ya hadithi yote anataka kufunza nini? Anataka kufunza kuwa ndoa ina nini? Misukosuko, si ndio? Ina misukosuko, lakini watu ni kuelewana. Si wanagombana, unatoa mfano, yeye wana mgongoro au wanagombana na mkewe Neema, lakini mwisho wanakumbatiana, si ndio? Wanakumbatiana. Kisha hapa anaangazia maudhui yepi? Kwanza anaangazia maudhui ya elimu kwa kumsaidia Lemi kufanya nini? Homework. Au hata anaendeleza maudhui ya elimu kwa sababu yeye anazungumzia kuhusu ya elimu ya nani? Elimu ya mwanawe Lemi wakiwa na mkewe Neema. Si wanafanya hivyo? Hata wanazungumzia kuhusu Mina. Alafu nimekwambia pia anaendeleza suala la mshikamano. Sasa baada ya kuendelea kila wakati ukizungumzia maudhui, unasema ameendeleza maudhui haya, unasema anaendeleza suala, unasema kwanza tuanze na suala la ubabe dume. Ubabe dume. Ubabe dume ni pale mwanaume anajiona ni bora zaidi kuliko mwanamke. Unaitwa pia nini? Taasubi ya kiume. Vizuri sana mwalimu, taasubi ya kiume. Na anaendeleza vipi ile taasubi ya kiume? Anajiona ni bora vipi? Kwa sababu anamtusi nani? Mtoto wake. Anamtusi Lemi na kumwita nani? Mbu mbu mbu. Anamwita nani? Mjinga. Sasa badala ya kusema anaendeleza maudhui ya ubabe dume, unasema tu suala la. Kama kuna maudhui mengine unataka kufafanua, unasema anaendeleza suala la, suala la. Hata unaweza rudia suala mara tatu. Unasema anaendeleza suala la utabaka. Buju anaendeleza suala la utabaka. Ukidondoa mfano unasema ni kwa sababu yeye anaishi katika nyumba kubwa wapi? Mjini. Ilhali Azna chumba chake ni kama nini? Kiziba cha kuku.
Kuna utabaka. Utabaka ni vile vigezo ambavyo vimewekwa katika jamii kutugawanya. Migawanyo hiyo inagawanywa kulingana, ni migawanyo ya kiuchumi kulingana na vile mtu ana hela, si ndio? Vile vitu mtu anavyo. Pia anajenga sifa za wahusika wengine. Anajenga sifa za Neema. Neema kama nini? Mvumilivu. Neema anavumilia ndoa yake licha ya migongoro midogo midogo na mtazamo wa nani? Wa Buju kuhusu maisha. Umetoa mfano. Hata unaweza kusema hapa kwa Buju anadondoa sifa za wahusika wengine, kwa sababu yeye anaonyesha Salome kama aliye nini? Aliye na bidii. Si ni alimwelimisha? Anataja kuwa alimwelimisha, amesoma na akakamilisha. Kwa hivyo huwa unataja hoja zako hivyo, usije unasema anaendeleza maudhui, usishinde hivyo. Kutoka pale tumezungumzia umuhimu wa wahusika. Pia kuna kuelezea maudhui. Sio unaelezea maudhui. Maudhui, iwapo ni maudhui ya elimu, ni kila kitu kimetajwa kuhusu elimu. Hata kama umeambiwa wanafunzi shuleni wanapigwa, si wanapigwa shuleni? Nani alikuwa anawapiga katika Bembea? Yona. Si ndio? Alikuwa anasema kiboko mkononi, alikuwa asubuhi, kiboko mkononi. Alikuwa anabeba hata daftari nyumbani, akaenda akafanya nini? Akasaishe. Mambo yote ya elimu yote yale yametajwa kuhusu shule. Au mtu amezungumzia kitu kuhusu shule, hata Mina ameenda boarding school ambayo ni ghali, si ni elimu? Taja mambo hayo. Ukisikia mambo ya elimu kwenye maudhui yote ambayo yametajwa, unajiuliza ni mhusika yupi amehusika na jambo hili. Limetajwa tu, hata kunukuliwa, unaandika. Na pia kuna kuelezea ufaafu wa anwani. Hata tuangalie kitabu Nguu za Jadi, ufaafu. Nguu za Jadi. Nguu ni si milima. Kwa hivyo kwenye Nguu za Jadi, milima ya jadi, unaangalia vikwazo. Si milima ni vikwazo au changamoto, vikwazo au changamoto ambazo zimekuwa hapo tangu jadi, tangu awali. Kwa mfano Wakule na nani? Waketo wamekuwa wakifanya nini? Wakizozana tangu awali. Si wanazozania mifugo, wanazozania mambo mengi. Kwa hivyo huo ni mfano mmoja, huo ni ufaafu, ni kuhusu mambo ya jadi. Pia pili unasema Magwasha hawezi akazungumzia umati kwa sababu mwanamke haruhusiwi kuzungumza, si ndio? Hadharani. Mambo yamekuwa pale mpaka kutoka jadi. Unasema pia Magwasha anasema Mrima anamwambia Magwasha kuwa mwanamke hapasi kufanywa nini? Kusikizwa wala kusema, si ndio? Anapaswa kufanya nini? Kusikiliza na kutenda, kusikiliza na kutenda. Au ni mambo tangu nini? Awali. Pia Mrima hataki kurudi nyumbani alishwe na nani? Na Magwasha, kwa sababu jadi haimruhusu nini? Vile. Pia angalia vizuri, Mbuhulu hataki kuandamana na Magwasha kumtafuta nani? Mrima, kwa sababu utamaduni hauruhusu mwanamke kwenda mahali mwanaume yuko kumtafuta, si ndio? Hairuhusu. Ni mambo hayo. Angalia Bembea. Bembea ya maisha, ufaafu wake ni kuwa Bembea inasema kuwa katika maisha kuna misukosuko, si ndio? Lakini wapo hata kama kuna ile misukosuko, kuna wakati maisha yanakuwa yanaendelea vizuri, yanawili, si ndio? Na kuna wakati mwingine maisha yanakuwa nini? Mabaya. Lakini wewe mwenyewe wakati yanakuwa hayaendi vizuri, unafanya nini? Unayarekebisha, si ndio? Yarudi. Ndio maana anasema kuna wakati kuna bembea ya chuma na bembea ya nini? Ya kamba. Ikikatika lazima unge pamoja. Ni wakati maisha yako katika awamu ya ambayo hayaendei vizuri, unafanya nini? Unayarekebisha, si ni sawa? Kwa hivyo ufaafu wa anwani, na kuna anwani sasa tutazungumzia wakati tunazungumzia naitwaje?
Mapambazuko ya Machweo. Tutazungumzia kila anwani ina ufaafu wake, si ni sawa? Unaangalia hivyo. Pia kuna suala hilo nilikuwa nimegusia, tuligusia dhamira ya mwandishi, lengo la mwandishi. Yaani mwandishi anakufunza nini? Unasema anakufunza nini? Anakufunza uvumilivu. Katika hadithi fupi, unaona wakati Tembo anavumiliwa na mkewe, si anavumiliwa na mkewe akiwa na pombe? Hiyo hadithi inafunza uvumilivu. Si anavumilia? Ni uvumilivu. Na unadondoa mfano. Mumewe Tembo anatukanana kwenye nini? Ni mpioro. Yuko katika mazishi lakini anatoa nini? Maneno makali. Angalia dhamira ya kila hadithi. Tumeangalia swali la dondoo, tukasema eleza muktadha, si nilikuelezea nani anazungumza, anamwambia nani, si ndio? Mahali na kichocheo cha kauli ama nini kilikuwa kinaendelea. Kuna wanafunzi ambao wanafanya vizuri sana, wanaandika pale anayezungumza, wanaweka koloni, anamwambia nani, wanaweka jina, si ndio? Wako wapi, nini kinaendelea. Hiyo ni vizuri sana kwa sababu unampa mwongozo. Wakati mwingine ukiandika kwa haya, unajua mambo yako kila mahali. Wakati mwingine huo unatoa mwongozo vizuri. Lakini kumbuka kuwa kuna wakati mwingine utapata dondoo si kauli moja. Kwenye ile kauli umepewa pale, zile ni wahusika wangapi? Wawili. Na utajua vipi ni wahusika wawili? Kanseli wakati ilileta kitambo sana. Sijui ni 2011 ama wahusika walikuwa wawili kwa sababu ilikuwa kidagaa. Wahusika walikuwa wawili. Kauli ya kwanza inakuwa ya mhusika. Unasema kauli ya kwanza imesemwa na Sara na kauli ya pili ni ya nani? Ni ya Neema. Utajua vipi hizi ni kauli mbili? Kanseli ikileta maswali kama hayo, unapata nukuu ni mbili mbili. Yaani nukuu pale kwenye kauli hizo ni nne. Nukuu si ni hizi? Wanaweka mbili mbili kwa unapata pale kuna sentensi mbili. Ndio hizo tunaita dondoo, si ndio? Kutoka kwenye hadithi fupi. Hadithi fupi ya Pupa wameleta na wameweka nukuu ngapi? Mbili. Wahusika pale ni wawili wamezungumza. Uwe makini sana, unaelewa? Ni waleta mwaka mmoja lakini walikuwa wanataka useme hivi, kauli ya kwanza ni ya huyu kwa sababu hiyo wakati, kauli ya pili ni huyu. Kuna wakati mwingi sana na alama bado ni 4. Walikuwa wameweka 4, hata hawakuwa wameweka 5. Pia kuna kutambua sifa za wahusika pale na maudhui katika dondoo. Kwa hivyo unaangalia tu dondoo linazungumzia nini. Siku kama kumezungumziwa wanafunzi ni kuhusu elimu. Unaangalia kama kuna wizi uko mahali ni kuhusu ufisadi. Si unaona tu? Angalia neno, jikite kwenye neno iwapo ni kwenye dondoo. Alafu kuna kitu sijakuambia muhimu sana. Maswali, wakati nilikuwa nakwambia maswali funge na maswali wazi, wanafunzi wengi wanapata alama za juu katika maswali ambayo ni funge. Unaona yale maswali umeambiwa andika hoja 10, andika hoja 5, wanapata alama za juu zaidi. Yale yamefunguliwa. Hata kama umeandika hoja hizo, nilikuwa nakwambia usiandike 30, andika 25. Hata ukiandika 25, wanafunzi wengi hawafaulu katika maswali. Sijui kwa nini. Na kwa nini nakwambia hivyo? Dondoo, wakati unapewa dondoo, unapata dondoo, unaweza kuwa hujui nani anazungumza, anamwambia nani. Kama swali ambalo nilikupa, swali la da pale ulikuwa umeulizwa, fafanua nafasi ya anayeitwa Bahili katika dondoo hili kwa kuijenga tamthilia ya Bembea. Si ni umuhimu wake? Alama 10. Unaanza kusema, oh, hizi alama 10 naweza, hizi zingine achana nazo. Kila swali la dondoo linahusiana na dondoo hilo. Kama hujui mhusika, hautapata kitu kwa hizo 10. Si hapo umeuliza fafanua nafasi anayeitwa Bahili. Si unaona? Kwa kurejelea kujenga tamthilia, hapo unaulizwa tu muhimu wa nini? Wa Buju, si ndio? Mtego hapo ni kuuliza tu muhimu kwa kujenga tamthilia. Si unazungumzia masuala nimekwambia, unaangazia dhamira ya mwandishi, ploti, si ndio? Maudhui ambayo yanahusiana na nani? Na Buju. Sasa kila iwapo hujui dondoo, achana na swali la dondoo, chukua lile la insha. Kwa sababu wakati utasema ni huyu anamwambia huyu na umekosa. Swali la hilo la 4 la alama 10, si unaulizwa aliitwa Bahili, utamjua vipi? Na lazima useme aliitwa Bahili ni, nilikwambia utaje ni Buju. Huwezi ukajua. Ukiulizwa kwenye swali la dondoo sifa za husika utajua vipi?
Hutajua. Lakini wanafunzi wanajidanganya tu kidogo, badala uchukue swali ambalo wewe mwenyewe una uzoefu, hata kama una alama 10. Unajua ukikumbuka hoja 10, utakumbuka hizo zingine zitakuja peke yake. Si ukianza kuandika zitakuja kwenye akili. Usichague dondoo iwapo una ule, lakini una uzoefu. Ukifanya mtihani una uzoefu, mwalimu amekufunza. Na wewe mwenyewe umejisomea, si ndio? Huko nitakuja tu. Nilikuwa naangalia hapa kidogo kwa sababu nataka kukufafanulia kuhusu pia kuna maswali ya toni. Si umefunzwa toni? Umeambiwa kuna toni gani na gani? Katika swali la dondoo huo unaulizwa tambua toni. Nimekwambia tambua maudhui, tukaelezana. Unaambiwa pia tambua toni katika dondoo. Mara ya kwanza kwanza wanafunzi wangu walikuwa wananiambia toni ya juu ya chini. Hakuna toni ya juu ya chini. Kuna aina toni ya masikitiko. Toni ya masikitiko. Kuna toni ya furaha. Kuna toni ya huzuni, masikitiko lakini sawa, huzuni. Kuna toni ya kunaitwa kufanya nini, ya shukrani. Sasa toni, kabla sijakuandikia zote, toni zinahusu nini? Toni zinahusu unahisi nini? Hisia. Ukisoma ile kaulu unahisi kitu gani? Tunaambiwa kuwa nani Sara wakati alikuwa anapigwa ilibidi wakati mwingine amwagiwe nini? Maji. Unaulizwa toni iliyo hapo ni toni gani? Toni ya masikitiko, au unasema toni ya huzuni. Unahisi nini? Unahisi nini? Na ukiandika toni lazima ufafanue. Lazima uwe na mfano. Utapata wakati mwingi ni katika dondoo. Unasema ni kwa sababu hapa tumeambiwa, unanakili. Si ni sawa? Unanakili kwa sababu tumeambiwa nini? Kwa sababu ni nini kimetajwa kutoka kwenye nini? Kwenye dondoo kinakuonyesha kuna masikitiko. Unakiandika hapo. Unaelewa? Hata si lazima tumeambiwa, andika hicho kitu mara moja moja, mara moja, hata usiongeze neno lingine. Vile kimeandikwa kwenye dondoo. Kisha kuna maswali ya mtindo. Baada ya toni kuna mtindo. Wakati wote ukiulizwa mtindo, unaulizwa tamathali. Ukiulizwa mtindo, unaulizwa tamathali za usemi. Ukiulizwa mtindo, onesha mtindo. Siku hizi wanaleta wanakuletea kifungu kizima kutoka Fadhila za Punda, nakwambia onesha mtindo. Kwenye ushairi wanakwambia onyesha mtindo katika shairi hili. Katika fasihi simulizi wanakwambia fafanua mtindo katika kifungu. Mtindo unapaswa kubainisha tu tamathali za usemi. Tashbihi. Unaonyesha kama pale kuna tashbihi. Methali. Methali kama imeandikwa yote unasema kuna methali. Iwapo imedokezwa unasema mdokezo wa methali uko pale. Iwapo kuna taswira pale unaonyesha. Iwapo kuna tashhisi, ule ni uaishaji. Iwapo kuna kinaya unaonyesha. Na ukisema kuna kinaya unachopua maneno vile yako kwenye kile kifungu unayoweka pale. Si ndio ndo mfano? Umeshaelezea. Hivyo ndio unaelezea. Iwapo umesema tumedokezewa methali fulani unaidokeza hapo. Iwapo unasema kuna nidaa, si unajua nidaa? Wanafunzi wengi sijui kwa nini wanasahau. Ukisema kuna nidaa, alafu amesema ala, ukisahau kihisishi hujaeleza. Si kihisishi ndio kinaonyesha nidaa. Lazima uonyeshe. Unasema kuna kweli kinzani, lazima uonyeshe. Ukisema kuna ritifaa, lazima uonyeshe. Ritifaa inaonekana wakati gani? Ritifaa ni wakati mhusika anazungumza na kitu ambacho hakina uhai, au anazungumza na mtu ambaye hayuko hai. Unaona wakati Yona anazungumza na chupa ya pombe. Umenifanya mwanaserere. Hiyo ni ritifaa. Kumbuka pia kuna uzungumzi kando. Baada ya Neema kuzungumza na Buju, alienda pale kando akazungumza peke yake, si ndio? Yuko pale amekamilisha na Buju, lakini yuko pale anazungumza peke yake pale tu, unaitwa uzungumzi kando. Kisha Kuna taswira. Taswira unajua ngapi? Kuna taswira uoni, anza na hiyo taswira uoni. Na katika taswira uoni ni mambo kuhusu kutazama. Naulizwa eleza taswira kutazama. Unaambiwa miale nyekundu ya jua la machweo. Ni kuhusu kutazamwa, nini kinatazamwa? Pia kuna taswira ya usikivu, usikivu. Hiyo ndio ya pili. Na haya ni kuhusu mambo ambayo ulisikia. Kusikiliza, niliamshwa na jogoo aliyekuwa akiwika. Si umesikia? Kuna taswira muonjo. Taswira muonjo ni kuhusu kuonja. Shubiri ya pilipili. Naambiwa kulikuwa na shubiri ya pilipili, ni muonjo. Pia kuna taswira nuso. Ni kuhusu kitu ambacho kinapitia wapi? Puani. Kuna taswira mguso. Ni kuhusu kile ambacho unafanya nini? Unashika. Chochote ambacho unashika. Pale puani unaweza kusema harufu ya chumvi, harufu ya chakula. Mguso ni kitu umeshika, baridi iliupiga pabaja. Unasikia umeshika. Alafu kuna mwendo, taswira mwendo kuhusu kutembea. Ni kuhusu kutembea. Unasema maji ya mto yalitiririka bila ya kuwa na mwao. Si alikuwa anatembea? Au mtu mhusika fulani alitembea. Na mwisho kuna taswira hisi. Alimsababishia donda la moyo. Ya mwisho taswira hisi. Kuhusu hisia. Kwa hivyo wakati wote, wakati huu wanauliza mtindo sana. Maswali yalikuwa mawili mwaka jana, ni mawili ya mtindo. Kuhusu pia taswira, wanakuambia onyesha aina za taswira katika nini? Ushairi.